Rasmi Naibu Waziri Mkuu Dr. Doto Mashaka Biteko, karibu sana, karibu mkoa wa Mara. Mara tuko imara kama jina letu, kama unavyotuona tuko imara. Tunasema kwamba tunakushukuru sana kwa kuja kututia joto katika kampeni hii ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Tumejiandaa vizuri kwa wingi huu unaoona, tunaashiria ushindi wa kishindo. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, mpelekee salamu Mama Samia kwa kutuletea fedha nyingi tangu alivyoshika kipindi chake. Ametuletea zaidi ya trilioni 1.2 za miradi ya maendeleo. Katika mkoa wa Mara tumepata miradi mikubwa ya maji. Tunachoweza miradi mikubwa katika sekta mbalimbali. Sasa Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, changamoto kama ulivyoisikia ya maji, mama zangu wana shida sana ya maji. Tunamshukuru Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea mradi wa miji 28 kutoka Rorya, Tarime mpaka Serengeti. Changamoto kubwa ni fedha ili mradi ule uweze kukamilika, mama zangu hawa waweze kupata maji salama na safi. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, changamoto nyingine ni barabara ulivyoiona. Barabara ile ikikamilika itawasaidia kaka zangu wa Nyamongo, wafanya biashara wa madini, wanapotoka Tarime kuja Nyamongo na wanatoka Nyamongo kwenda Tarime kwa ajili ya kukuza uchumi wetu. Tunakuomba sana barabara ikamilike kwa kasi ya 4G. Hapo vipi? CCM oye! Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, wewe ni mpenda maendeleo na mama anapenda maendeleo. Ninakuomba sana utusaidie jambo moja na la mwisho. Dr. Samia alikuwa amesitisha mikopo na sasa mikopo ile ya wajasiriamali mama zangu ameruhusu iweze kutolewa. Mama zangu ni wachapakazi, ni wafanyabiashara ndogo ndogo, basi ile mikopo waifanye haraka haraka ili mama zangu waweze kupewa, waweze kujipatia kipato. CCM oye!
Oye!
Mama Samia oye!
Oye!
Doto Biteko oye!
Oye!
Ninakushukuru sana.
Naomba sasa aje kijana wetu.
Kwa nini? Kwa sababu hii miaka 4 ya Dr. Samia Suluhu Hassan, wananchi wa Bunda wameshaonja maendeleo. Kumefanyika kazi kubwa Bunda mjini. Bunda mjini leo ya miaka 4 sio Bunda mjini ya miaka 5 iliyokwisha kupita. Ni Bunda mjini tofauti. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, salamu zetu za wananchi wa jimbo la Bunda mjini uzifikishe kwa Dr. Samia Suluhu Hassan na kumwambia wananchi wa jimbo la Bunda mjini wako pamoja na Dr. Samia Suluhu Hassan katika shughuli za maendeleo. Wako pamoja na Dr. Samia Suluhu Hassan katika uchaguzi huu wa serikali za mitaa, na nakuhakikishia kwamba hawatamwangusha, kwa sababu wananchi wa jimbo la Bunda mjini ni marafiki zake na Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini na Dr. Samia Suluhu Hassan ni rafiki wa wananchi wa jimbo la Bunda mjini. Ndugu zangu wananchi wenzangu wa Nyamongo, tuko kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Uchaguzi huu ni kwa ajili ya maendeleo yetu, wala hatumchagui kiongozi kwa ajili ya manufaa yake yeye mwenyewe na familia yake. Ukikosea kuchagua, umekosea maendeleo kwenye maeneo yako. Kidumu Chama cha Mapinduzi! CCM oye! Ni imani yangu kwamba kwenye uchaguzi huu hapa Nyamongo, Chama cha Mapinduzi kitapata kura nyingi na viongozi wengi kwa ajili ya kusimamia shughuli za maendeleo kwenye maeneo yetu.
Amekuja huku, mimi nimeanza kufanya naye kazi toka 2015. Amekuja kama mjumbe wa kamati, amekuja kama waziri wa madini. Kwa hiyo mnayoyasema yote anayafahamu. Karibu sana ndugu yangu.
Ndugu zangu wa Nyamongo, mimi ni mwenyeji kwenu, na mimi ninaomba muipatie CCM kura nyingi, na naomba mnisikilize vizuri. Mimi wakati nilikuwa nafanya utafiti wa madini sehemu za Nyamongo hizi, nilikuwa naishi kwenye hema, hazikuwepo hoteli, haikuwepo barabara ya lami. Aliyefanya mageuzi yote haya ni CCM na serikali yake. CCM oye!
Hoi!
Kura kwa CCM oye!
Hoi!
Haya mambo mnayoyaomba ya maji, mimi natoka ziwani Musoma vijijini, mimi na ziwa eneo kubwa na Mheshimiwa Chega na ziwa. Sasa kwa upande wa maji, sio kwamba tunavuta maji kwa kukisia, tumeshapiga hesabu maji yatakayofika huku yanayoenda mpaka Dodoma, maji ni mengi. Kwa hiyo ombi lenu, kama Mheshimiwa Waitara alikuwa anawaambia mnadhani anawatania. Sasa mimi ambaye natoka ziwani ninayepiga hesabu ya wingi wa maji ndani ya ziwa Victoria, ninajua kabisa maji yanakuja huku Tarime mpaka Nyamongo. Maji oye!
Makofi mengi, makofi mengi.
Maji oye! CCM oye! Na nimesikia mmeomba umeme. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Naibu Waziri Mkuu mwenyewe ataeleza. Lakini uzuri wa serikali ya CCM kwa mkoa wa Mara, miji yote na vijiji vyote vimeshapata miundombinu ya umeme, miundombinu ya kusambaza umeme. Kilichobaki ni kwenye vitongoji. Kwa hiyo nina hakika anayowaeleza Waitara, atakayowaeleza mgeni rasmi, umeme unakuja. Mimi Musoma vijijini nina vitongoji 374. Nimebakiza awamu mbili kila kitongoji kipate umeme. Kwa hiyo kule Musoma vijijini hatuwezi kujichanganya wala hatuwezi kujisahau. Sisi tunaijua ni CCM na serikali yake ina mradi wa kukamilisha umeme kwenye vitongoji, sio vijiji, vitongoji. CCM oye! Chama ambacho kitakuhakikishia kuweka miundombinu ya elimu ni CCM. Mimi Musoma vijijini nina kata 21. Mimi nimeshavuka sekondari moja kata moja. Mimi niko kata moja sekondari mbili au sekondari tatu. Lakini aliyenithibitishia haya ni CCM. CCM oye!
Oye!
Sisi Musoma vijijini hatuwezi kufanya kazi na chama kingine kile, iwe ngazi ya kitongoji au ngazi ya kijiji.
Makofi mengi, makofi mengi.
Ninaomba Tarime, ninaomba Nyamongo, msifanye makosa. Maendeleo yako CCM. CCM oye!
Profesa, tunakushukuru sana na Mungu akubariki. Mheshimiwa Mwita Mwikwabe Waitara, mbunge mwenyeji, sasa.
Kwa sauti hadi tumwaibishe shetani, si ndio jamani? Nyamongo oye!